Na gari na motorbikes mbili.
Na siku chache baada ya Rais William Ruto kutoa agizo kwa vitengo vya usalama kuhakikisha kwamba shule zote zilizofungwa kutokana na visa vya uhalifu katika maeneo bunge ya Baringo Kaskazini na Kusini zinafunguliwa, mratibu wa kanda ya Bonde la Ufa Mohamed Maalim ameanzisha mchakato wa kutekeleza agizo hilo. Kwa siku mbili mfululizo, Maalim amezuru shule zilizofungwa katika maeneo bunge haya mawili na kutoa onyo kali kwa wamiliki haramu wa silaha kwamba chuma chao kimotoni. Bramwell Bwire na taarifa zaidi.
Baringo South hii ambayo bado imefungwa. Tuko na shule ingine tatu kule Baringo North. Bwana County Commissioner na jeshi yako ya Regional Commissioner, Assistant County Commissioner, Assistant Chiefs pamoja na chiefs na watu wa nyumba kumi, Januari tunataka hiyo shule zote iwe imefunguliwa na watoto wako shuleni.
Ni usemi wa Rais William Ruto alipohudhuria sherehe ya mnada wa mbuzi Alhamisi wiki jana katika kaunti ya Baringo.
All we need to do is to mobilize watoto warudi katika hizo mashule.
Wiki moja baadaye, serikali imeanzisha mchakato wa kuhakikisha agizo hilo limetekelezwa. Mratibu wa Bonde la Ufa Maalim Mohamed akiwaongoza maafisa wa usalama katika ziara ya shule zilizoathiriwa na visa vya uhalifu.
Agizo kuu ni kuona ya kuwa hizi shule zimefunguliwa. Ndio maana nimesema nimekuja na multi agency team, niko na watu wa education, niko na watu wa TSC na pia niko na watu wa public works kuhakikisha hiyo refurbishment ama rehabilitation imeweza kufanyika in the next 2 weeks. Nimeambia officers wa public works, they have 7 days to give us the BQs, the bill of quantity, so that we embark on the rehabilitation of those primary and secondary schools, so that by January, God willing, we will have seen these schools refurbished and watoto wamerudi na masomo yao.
Kando na kufungwa kwa zaidi ya shule 9 kutokana na visa vya kihalifu katika kaunti ya Baringo, Maalim amewatahadharisha wamiliki wa silaha haramu kuwa ni muda mchache tu kabla ya mkono wa serikali kuwafikia.
Those illegal armed herders must go back to where they came from. There's no two way about it. Warudi mahali wametoka na sasa wafate utaratibu. Waende watafute wazee wao, machiefs wao, let them come and engage the committees. If after all, people will really accept that. Because you have already given NPRs, 8 of them in Baringo County. I'm going to give an additional 265 as a start. Na kama itaendelea kuhitajika zaidi, bado nitaongea na bwana waziri, nitaongea na PS wangu, nitaongea na IG, so that we have actually covered every corner of Baringo County.
Bunduki haramu 130 zikiwa na risasi 500 zimeokolewa kutoka mikononi mwa wahalifu katika bonde la Kerio, huku mlanguzi sugu wa silaha hizi haramu akikamatwa na kufunguliwa mashtaka. Bramwell Bwire, KTN News.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya